Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi. Hapa nazungumzia Young Africans, ambapo unafahamu ya kwamba mara baada ya kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans sasa mikononi mwao wamebakiza mataji mawili tu, ambapo wakiweza kuyafukuzia, ambayo ni kombe la shirikisho, hapa nazungumzia Tanzania, lakini pia wanazungumzia kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kumbuka msimu uliopita Young Africans waliweza kuchukua yote haya mataji mawili. Kwa hiyo kila sehemu Young Africans ni bingwa mtetezi akiweza kugombania makombe hayo mawili ambayo yamebakiza sasa hivi mkononi kwake. Sasa kwenye ligi kuu bado inaendelea, lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho ndio wanakoanzia mara baada ya kutoka katika ligi ya mabingwa, ambapo wanakutana dhidi ya COPCO FC, ambapo ni mchezo ambao Young Africans wanatarajia kwenda kupata ushindi kwenye mchezo huo ili kujihakikisha katika nafasi inayofuata. Sasa kocha mkuu Sead Ramovic leo hii mapema kabisa ameweza kutangaza kikosi chake kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo Copco wenyewe wanatamba ya kwamba wanakwenda kufanya kama kile ambacho walichokifanya USM Alger katika mchezo ule ambako MC Alger waliweza kuwaondosha Young Africans katika hatua ya makundi, lakini na wenyewe wanasema ya kwamba wanakwenda kumuondosha Young Africans katika hatua ya kombe la shirikisho. Sasa tutakwenda kujua mbivu na mbichi, ila kikosi niko nacho hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Bana, tusipoteze wakati, tuende tukautizame kikosi ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuwavaa Copco katika mchezo wa kombe la FA, ambapo unaweza kushuhudia golini atasimama si mwingine bali unazungumzia hapa, unatizama kijana kutoka Tanzania ambaye ni Abu Twalib Msheli akiweza kuanza katika mchezo huu akipewa nafasi na mwalimu coach Sead Ramovic. Ukiweza kutizama Abu Twalib Msheli amekuwa na kiwango kizuri licha ya kwamba nafasi kupata ndani ya kikosi cha kwanza chini ya golikipa Djigui Diarra imekuwa ni hadimu kweli kweli, lakini anapopata nafasi kama hivi huwa ni golikipa ambaye anaonesha kitu ambacho yuko nacho. Anaanza dhidi ya mchezo huo Copco, ambapo ataweza kusimama katika eneo la lango, golikipa kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 2 atasimama Kibwana Shomari, ataendelea kusimama katika nafasi hiyo. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Young Africans hawana beki mbadala wa kuweza kusimama katika eneo hilo zaidi ya Kibwana Shomari, ambapo unafahamu ya kwamba Atola Yokuasi aliweza kupata majeraha akawa nje, alifanyiwa upasuaji. Kwa hiyo Kibwana Shomari ataendelea kuwa katika nafasi hiyo, na unafahamu shughuli yake ni moja kati ya beki ambaye anakaza kweli kweli, yani sehemu yake ambayo anacheza huwa ni ngumu sana kupita kwa washambuliaji ambao wenyewe mambo mengi, yani kuzungumzia wenye vitu vitu mguuni huwa mara nyingi wanakabwa mpaka wanajisikia. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atasimama si mwingine bali ni Shadrack Kiboka akiweza kukaa katika eneo hilo. Nafahamu ubora wake ni moja kati ya beki mwenye nguvu, stamina miguuni, lakini pia kasi ambayo iko nayo ndio sifa pekee kubwa ambayo anatajwa kuwa ni beki mwenye uwezo mkubwa kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 4 utakwenda kushuhudia atasimama Ibrahim Amadi Baka katika eneo hilo akiweza kukaa vyema kabisa kuhakikisha kwamba langoni ambapo yupo Abu Twalib Msheli basi anakuwa yupo salama kabisa bila kuweza kupata kashikashi zozote. Lakini beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto akiweza kupewa nafasi katika mchezo. Unafahamu ya kwamba Nondo Mwamnyeto ni muda sasa hujaweza kumuona akiweza kuwa katika kikosi cha kwanza. Hatimaye leo hii mwalimu ameona nafasi ya kuweza kumwanzisha Bakari Mwamnyeto ili kuweza kuangalia ubora wa kile ambacho yuko nacho, kama anafaa basi katika mechi zile zingine aweze kupewa nafasi ya kuweza kuanza. Lakini kwa upande wa namba 6 anasimama Jonathan Mkude. Mwalimu anataka kuona kitu cha kitofauti na ndio maana ameweza kumpatia nafasi Jonathan Mkude. Unafahamu shughuli yake nungunungu katika eneo la katikati, huwa anapopewa nafasi mara nyingi huwa anawaonyesha walimu, na mwisho wa siku walimu huwa wana data na ubora ambao yuko nao. Kumbuka ya kwamba hata wakati wa kocha Miguel Gamondi alipompatia nafasi siku ya kwanza Jonathan Mkude, kile ambacho alichokifanya kwenye mechi basi akaweza kumpatia mechi kubwa kama mechi ya Mamelodi Sundowns wakati ule Young Africans ilipocheza Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo Jonathan Mkude atakwenda kuzima katika eneo la katikati. Lakini namba 7 anarejea si mwingine bali ni Max Nzengeli mara baada ya kuweza kupona majeraha yake. Mwalimu anapenda kumpa nafasi ya kuweza kurudisha hali yake kimwili vizuri kabisa katika mchezo huu dhidi ya Copco ili kuweza kuona namna gani je bado ubora wake upo licha ya majeraha ambayo aliweza kuyapata, vipi anarejea katika hali gani. Lakini kwa upande wa namba 8 anasimama Abubakar Salum Sure Boy. Unafahamu ubora wake, ni moja kati ya viungo bora kabisa wanaopatikana na kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba namba imekuwa ni adimu kupata, lakini wanapopata nafasi kama hivi wamekuwa ni wachezaji ambao wanaonesha kwamba pengine wangepata nafasi ya kutosha wangekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans. Sema ushindani wa namba ndio unasababisha wakati mwingine unaweza kushuhudia wachezaji kama hawa kutokupata nafasi ya kutosha kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa namba 9 anaanza si mwingine bali ni Prince Dube akiendeleza yale ambayo aliweza kuyafanya katika mechi zake za huko nyuma. Kwa hiyo ndio mechi ya kujitafuta hii kwa kina Prince Dube kuangalia namna gani ambavyo watakavyorejea katika upande wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa namba 10 hapa anaanza Clatous Chota Chama. Mwalimu anataka kumpa nafasi pia Chama kuonesha kile ambacho yuko nacho kwa hawa Copco. Pengine anaweza akafanya mabadiliko makubwa ya kuweza kuamini ya kwamba Clatous Chota Chama anafaa kuanza katika kikosi cha kwanza kabisa. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Clement Mzize akianza kuanza katika kikosi hiki ambacho kipo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kocha Sead Ramovic ameweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake, kuwapa nafasi wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kutosha kucheza katika mzunguko ule ambao ulikuwepo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara na hata katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Weka maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, unakionaje kikosi, unawapa ushindi nani? Ni kati ya Copco ama itakuwa upande wa Young Africans? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa